Soma mwalimu. Soma.
Basi subira kidogo, kelele. Vijana bana, simtulie, mtulie tupate masomo bwana. Tulieni, tunapata masomo hapa. Tulieni, tunajifunza.
Soma. Soma.
Haya, sawa, tutasoma lakini fujo.
Wewe achana na fujo. Muda wangu mnakula. Pasta amekula muda wangu na wewe pia unakula. Haya, mtulie ndio tuendelee. Msipotulia tuendelee.
Manze, kwani umepotelea wapi? Nimekuona nikakaa kando. Tangu saa 10 nimefika hapa bwana. Kazi yako wewe tunajua pale niko na job sasa. Nilikuja nikaona. Hii simu ni ya nani? Unajua sijajua hii kitu, hii ndio mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza.
Inazungumzia Mayahudi ndiyo makafiri. Kwa uchungu tena unakuja unasema Allah ndiye kafiri. Aya hauna ya kuonesha kwamba Allah ni kafiri. Mwalimu, rudia tena ya ana matatani ingie vizuri.
Ndio.
Alafu niangalie jina ya majini ni gani? Majini napenda jina gani? Na tuone napenda kuishi wapi? Si unajifanya mjanja. Nataka nikuslice vizuri leo. Jana nilikupea chance, nilikuwa nakubembeleza ulete watu.
Pole pole tu.
Wewe vipi? Wewe hujui muhadhara ni ujanja. Nilikupea chance ukafikiri mimi mchezo eh?
Inasema majina ya mapepo wachafu, ama naanzia mara nyingi.
Ndio. Mara nyingi
Mara nyingi majina ya Kikristo hufanana zaidi na majina ya majini.
majina ya Kikristo na nini ya majini, yani jina ya mashetani. Twende
Majina ya mapepo wachafu,
majina ya mapepo wachafu, wale majini na wachawi.
wale majini na wachawi wafanyao uchawi
Unaona wafanyao uchawi, maana jina za Kikristo. Angalia sasa jina kama Mwai,
hufanana zaidi
jina ya Kikristo fanana zaidi.
na majina ya Wakristo kama vile Simoni, Legio.
Unaona subiri sasa, kumbe jina za kichawi, wachawi wanapenda jina za Kikristo kama vile Mwai. Mwai yenyewe ukiangalia jina gani? Hizi ni jina ya kichawi hii zaidi. Sasa unataka kwenda mpaka saa ngapi? Mwalimu Yehova matatani, wewe utanifundisha kitabu ya kusoma. Si nilikwambia jana nikauliza nilete vitabu? Wewe ukasema nilete, nikakwambia nikileta utakimbia. Sasa unakataa nini? Mwalimu Yehova matatani.
Yehova matatani inaonyesha kuwa ndio hii hapa majini ama pepo, kwa lugha ile Wakristo wanaelewa zaidi.
Chukua. Si chukua, iko wapi? Haya, fungua. Majini ama ndio
Hapa inaonyesha kuwa wako aina mbili.
inaonyesha nini? Soma wako.
Nyamazeni,
Nyamazeni, sio akisoma mlikuwa nimenyamaza. Nini kelele?
kuna wale wazuri na kuna wale wabaya.
Kuna wazuri. Unaona mchungaji msomi kukushinda anajua kuna aina mbili. Wewe peke yako ndio una habari. Mwalimu, kwa hiyo kitabu yako inatambua kama wako wawili. Na nilisema nikileta hii kitabu Mwai atakataa.
Na inaonyesha.
Sasa ameanza kataa. Hebu ambia watu wako wanyamaze. Zungumza nao wanyamaze.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Rafiki yangu, habari gani?
Mzuri sana.
Aha. Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Godfrey.
Yeah.
Dini yako?
Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Kanisa lako?
Kanisa langu ni PAG.
PAG.
Yeah.
Asante. Naona umeketi pale kwa labda na swali ama?
Nimesikia ukifundisha kuna Mungu mmoja peke yake.
Ndio. Ndio.
Na sisi wakati tunasali,
Ndio.
tunasali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa ungu utatu.
Aha. Ndio.
Je, tunafanya makosa?
Kwanza nyinyi mnasali hivyo. Aliyowafundisha kusali hivyo ni nani?
Si ni Biblia inasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Angalia, unajua kuna statement umetumia.
Yeah.
Na mimi hupenda mtu akitumia statement anakuwa accountable kwa yale maneno aliyozungumza.
Yeah.
Wewe unasema kwamba mnasali kwa jina la Baba na Mwana na Roho, sio?
Na Roho Mtakatifu.
Asante. Aliyewafundisha kusali hivyo ni nani? Ndiyo swali.
Ndio maana nimekuambia aje, katika maandiko iko kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Katika maandiko iko nini?
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa ungu utatu.
Sasa asante. Kwa hiyo ngoja subiri kidogo. Kwa andiko kuna kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sawa? Lakini haikufundishwa katika sala, ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo inamaanisha nyinyi mmeweka kitu katika sala ambaye Yesu hakufundisha, ni kweli?
Hapo ni kweli.
Ehe. Unaona sasa? Kwa hiyo na ukiweka kitu ambaye Yesu hajafundisha ni makosa ama si makosa? Kitu Yesu hakufunza kisha wewe ni makosa.
Kwa sababu inasema, maandiko inasema usitoe, usipunguze ama usiongeze.
Sasa unaona na usiongeze. Wewe mimi naona una akili. Wewe una akili sana rafiki yangu. Kwa hiyo hapo mwenyewe ushapata jibu. Kwa sababu iko katika maandiko lakini katika sala haipo.
Nishapata jibu.
Bi maana kwamba nyinyi mmeongeza.
Sawa.
Sasa kuongeza inamaanisha kwamba mmeongeza maneno katika mafundisho ya Yesu ambaye Yesu hakufundisha. Kwa hiyo hapo automatic itakuwa mnamkosea Mungu.
Ni sawa. Swali lingine hili, nimesikia ukisema Muhammad.
Ndio.
Kama tungelifuata mafundisho ya Muhammad, angalau tungejua ukweli.
Ndio.
Je, sisi Wakristo tunamfuata Yesu Kristo? Yeye ni mwana wa Mungu. Maandiko inasema yeye ni mwana wangu ambaye nimemtuma hapa ulimwengu akaokoe ulimwengu. Je, wewe unamwamini Muhammad kama nani?
Hiyo andiko iko wapi kwanza?
Soma
Ndio.
Yohana 3:16.
Haya, mpe.
Yohana 3:16, hiyo ndio Ayatul Kursi yao
Aha.
ambayo inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana ndio hata ndio bali mpe.
Sasa
Swali langu lisikia?
nilisikia, lakini nasema aje? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, which means hakukuwa na mwana mwingine.
Aha. Asante. Kwa hiyo
Na ngoja, yeyote ambaye anamwamini hatapotea, bali awe na uzima wa milele.
milele.
Wewe unamwamini Yesu Kristo?
Subiri kwanza. Ngoje, mic ni yako, usirudishe rafiki yangu, usiwe na haraka. Wewe kwa statement yako unasema Mungu alisema niliupenda ulimwengu nikamtoa mwanangu. Ndiyo maana nikakuomba, je, una andiko hilo? Wewe umenipa Yohana 3:16 kwamba Yohana, ona rafiki yangu, wewe unamsaidia andiko. Siketi tu pale. Naomba uketi hapo. Naomba tafadhali kiti kimoja ikipatikana ule aketi pale kwa sababu naona
Huyu ako na andiko atanisaidia bado, na wewe unauliza.
pia nitaacha aketi atoe mwenyewe.
Sasa unijibu hii yangu nimekuuliza.
Sawa. Kwanza sipendi unazungumza kitu unachozungumza na andiko linaenda tofauti. Siendangi hivyo. Kwa sababu ulisema andiko linasema nikamtoa, bi maana mzungumzaji ni Mungu. Lakini tunapata kwamba maandiko haikuzungumza hivyo, imesema opposite. Imesema hivi.
Maandiko inasema nini?
Inasema akamtoa.
Mwanawe wa pekee.
Mwanawe wa pekee
Kila mtu amwaminie asifanye nini?
asipotee.
Wewe unamwamini Yesu Kristo?
Ngoja kabla wewe, nani amezungumza maneno hayo? Kabla ya kuniuliza na muamini, nani ameongea maneno hayo?
Maandiko
Ndiyo, nani huyo mzungumzaji?
si ni maandiko.
Ndiyo, maandiko inazungumza peke yake kwa na mdomo.
Maandiko ndio inasema, si mimi.
Najua si wewe nani mzungumzaji, kwa sababu katika uzungumzaji kuna Yesu amesema.
Ni sawa, lakini sasa
So, ngoja asubiri rafiki yangu, usikimbie mbio.
Biblia.
Tusikimbie mbio. Nataka watu wafahamu. Ninapokuuliza nani mzungumzaji kuna point. Ushasikia?
Yeah.
Ukiniambia ni maandiko, najua ni maandiko, lakini maandiko hayo, ona rafiki yangu, huyu pastor huyu, na kuonya na mapema. Na mapema sana. Ukitupa maneno mkutano wangu toka. Na ukivuruga toka. Sawa? Nimechukua kila kitu, mimi ni mtu mzima na na akili zangu. Sipeleki mkutano kama mtu ambaye kwamba ako sokoni.
Sasa imetosha. Mimi nasema aje?
Ngoja, ngoja rafiki yangu kwanza. Ngoja, ngoja.
Mimi ndio tuko na wewe, wachana na hawa.
Hebu ngoja, hebu chukua mic hiyo mic.
Tuko na wewe.
Asante kwanza. Umesikia rafiki yangu? Ukae kama mtu ambaye unajiheshimu. Ukikaa hapa na kutupa tupa tupa maneno hatutaelewana na nitakufukuza. Nishakwambia. Kwa hiyo nimekuonya na mapema. Pili, nitataka utoke pale ukae upande huu. Hiyo ni ya pili. Haya, mrudishie mic. Kwa hiyo umesikia rafiki yangu? Ninaposema kwamba nani amesema, natarajia uniambie mzungumzaji.
Mimi nimekujibu yangu, nimekuambia ni maandiko na ni Biblia.
Wewe umejibu, lakini wewe asante, wewe umeniajibu yako, lakini hujajibu swali langu.
Biblia ninasema, si mimi. Aje.
Ushaona? Kwa sababu
Wewe umeniuliza ni nani anasema maneno haya?
ni nani anasema?
Mimi nikasema ni maandiko. Tumesoma kutoka kwa maandiko.
Maandiko inazungumza.
Isina izungumza.
Maandiko inazungumza.
Yes.
Mpe huyo. 17:3.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Uliofanyaje? Mpe huyo. Nani anazungumza maneno haya?
Ni Mungu. Oh, Yohana Mtakatifu, yes.
Unaona ushaanza pata akili sasa. Sasa akili ushaanza pata. Bai tangu saa ile wewe uko sokoni, ulikuwa hujanipata bado. Lakini sasa ndio umeanza kuwa na nini akili. Ile Yohana 3:16 mzungumzaji Yohana, si Yesu, si Mungu.
Lakini maandiko yanasema aje?
Twende polepole, tutaenda
Sikatai, lakini nasema aje?
tutaongea tu.
Tunafuata maandiko jinsi inavyo.
Inasema hivi,
Ngoja, usinipeleke haraka. Tunafuata maandiko jinsi inavyosema. Kristo ni mwana wa Yohana.
labda wewe umfanye yeye mwana wa Yohana.
Sasa tunazungumzia hapa Yesu.
Rafiki yangu,
Mimi ndiyo njia na ukweli na uzima wa milele.
unajua ukizungumza sana.
Yesu ni uzima. Si ni kweli?
Asante, asante sana. Na Yesu pia ni nini?
Sasa wakati nilikuja hapo ulikuwa unafundisha kuhusu Muhammad. Ukasema tungelijua hakika mafundisho yake hatungelipotea. Nami nimekuja na kurejesha kwamba Yesu ndio uzima wa milele.
Uko na maneno mengine utaongeza?
Amna.
Hamna.
Wacha wengine waendelee.
Subiri, ngoja, sijamaliza na wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi nakupea chance ili uzungumze maneno yako umalize. Sitaki tulumbane. Ndio na mimi nipate chance nifundishe. Kwa sababu wewe uko katika kitu kinaitwa defensive language. Ninapokuuliza swali, ushaona, usiwe unatetemeka na usiwe na uoga. Kwani ukisema Yohana amesema nitakuchapa?
Sijakataa Yohana, maana ni mwandishi.
Ndio amefanyaje?
Yeye ni mwandishi, anaeleza.
Asante. Kwa hiyo mwandishi ndio ameeleza.
Mwandishi
Asa, haya subiri sasa.
anaeleza mambo ya nani?
Asante. Kwa yake
Ngoja, anaeleza mambo ya nani? Yake. Yake kutoka wapi?
iko na kutoka kwa akili yake.
Hapana.
Haya, kama si kutoka kwa akili.
Maandiko inasema kwamba they were inspired by the power from God.
Subiri, subiri.
Si kweli?
Haya, hiyo andiko iko wapi?
The Bible.
Ndio the Bible iko wapi hapo? Kwa sababu unaongea za kichwa. Mpatie huyo mwalimu 5:30 Yohana. Wewe sikiliza, hiyo Biblia maneno hayo anayezungumza Yohana.
5:30.
Yohana si mtume.
Yohana hakutumwa na Mungu, aliyetumwa ni Yesu. Ushaona? Si Yesu amesema kwamba Mungu amependa ulimwengu akanituma mimi, si Yesu. Pili, si Mungu amesema kwamba nimependa ulimwengu nikamtuma Yesu. Hiyo maneno amezungumziwa na mtu, na aliyemzungumzia ni Yohana 4:13 Matendo. Wachana ile kwanza 5:30, hiyo narudi pale 4:13 Matendo. Kwa hiyo huyu subiri, huyu amezungumza kwa nafsi yake na kwa akili yake na kwa fikira zake.
ambayo inasema hivi:
Twende.
basi walipoona ujasiri
Alipoona ujasiri wa Petro, ndio ujasiri wa Petro na Yohana.
wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu.
Ujasiri wa nani na nani?
Petro na Yohana ni watu wasio na elimu.
Na kuwajua mpe huyo. Na hiyo maandiko nasema Yohana na Petro hawana nini?
Elimu.
Kwa hiyo anayesema kwamba Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee hana nini?
Hapa hapana.
Haya, mwalimu chukua hiyo mic. 18:4 Qur'ani. Hapo huwezi kubali. Usije hapa maandiko yamesema. Maandiko yanasema mengi. Maandiko hapo kwa Biblia yanamtukana mpaka Mungu.
18:4, Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na kiwaonye wale wanaosema
Kiwaonye wale wanaosema bimaana hii Qur'an. Ndio maana nitangulia kusema anayefuata mafundisho ya Muhammad ataongoka, lakini ukifuata mafundisho mengine ambayo hayafai utapotea. Kwa hiyo Qur'an iko wazi, kiwaonye wale wanaosema, kama huyu rafiki yangu anayesemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Kumbe Qur'ani imekuja kuonya wanaosema kwamba Mungu ako na mtoto kama wewe. Twende.
na wao hawana elimu.
Unaona, wewe na Yohana. Yohana anayesema na kuandika kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, hana elimu. Biblia imekubali. Na Qur'ani pia inasema imekuja kuonya watu hao hao wanaosema kwamba Mungu ana mtoto, kwamba hao ni watu wasio na elimu. Kwa hiyo wewe unayesema pamoja na Yohana mwandishi aliyekuandikia, nyote wawili akili hamna, elimu hamna. Yani you lack knowledge. You need some knowledge ikuwe katika kichwa chenyu. Twende mwalimu.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao
Hata baba zao hawana. Twende.
hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Ila kwa hiyo ni watu ambao wanajisemea, oh, Mungu ako na mtoto. Kujisemea, lakini sio mafundisho ya kweli, sio mafundisho ya uhakika. Haya, we pastor, pastor na nguo nyekundu, naomba upande ule, njoo upande huu.
Haya,
Haya, mpatie kipaza sauti. Habari gani?
Nzuri,
Asante sana. Hiyo sauti ni mzuri kabisa, sauti ya kichungaji.
nimefika. Haya, nimewasili.
Haya, wasili tu, hamna shida.
Haya,
Si tuliwasili kitambo na wasili ni gari.
haya,
Haya, leo una mambo gani? Unataka kusilimu?
mimi siwezi silimu,
Hata usisilimu, maana ukisilimu moto itaenda.
siwezi silimu na wachawi na watu wa majini.
Asante, subiri. Haya, nani mchawi? Nani mchawi?
Haya, ngoja kidogo, wacha maswali.
Subiri. Hapana.
Sasa umeanza maswali, hata salamu hakuna, unatapatapa, siutulize bori.
Hapana rafiki. Sio kutu.
Ngoja kidogo.
Rafiki yangu. Subiri kwanza. Hiyo sio nidhamu.
Jana tulisema maneno ya majini.
Rafiki yangu nitakufukuza. Nitakufukuza. Patie huyo mic, patie huyo mic. Nitakufukuza. Usije na matusi, mchawi wewe. Mchawi ni wewe. Mwalimu Yohana Matatani, weka pale.
naam,
Weka hapo.
huyu anatoroka.
Wewe weka. Yeye anasema sisi wachawi, mchawi ni wewe. Wewe unafikiri bila uchawi utakuwa pastor?
Wacha nijibu. Mchawi,
Nataka hivi.
ngoja kidogo.
Subiri, subiri, subiri.
Usitake vile unataka.
Rafiki yangu sio
Makosa yako unataka kujibiwa vile unapenda.
Haya, ongea.
Hautaki kujibiwa kulingana vile inafaa. That is wrong.
Nataka
Kwani ulienda shule gani? A teacher listen a student. Student when ana answer your question, kama amejibu vibaya, unasema amejibu vibaya. Wacha hadithi. Jana uliongea hadithi mingi sana.
sio jana, saizi.
Haya, twende sawa.
Wapi andiko?
Haya, twende sasa.
Wapi
Nataka nikujibu wachawi ni akina nani?
andiko?
Ngoja, si unataka jibu?
Subiri.
Si unataka jibu?
Usiongee sana. Usiongee sana.
Haya, na wewe ndio unaongea sana. Ni wewe tu.
Mimi naye na
Wewe ndio DJ hapo. Twende.
umemaliza ama nikuongezee?
Haya, nimemaliza, ongea.
Umemaliza. Utanisikiliza ama unataka kuongea nikuongezee madakika?
Nitakusikiliza na usiongee zaidi na story. Hataki hadithi za kunwasi paukua ilienda. Enda to the point.
Wapi andiko Waislamu ni wachawi?
Sikia. Sasa usikize kwa makini. Mimi kitu ya kwanza sijataja ati ni wewe mchawi na unahukumika. Hata mwizi anaanza kujitetea. Kama unajua wewe si mchawi, ukuwe mpole, tukupeleke aste kwa aste.
Rafiki yangu, subiri.
Pole pole, sikiza ndugu yangu.
Ngoja, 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 ngoja.
Jana, yesterday, haya.
Mwalimu, hebu chukua hiyo mic. Chukua hiyo mic. Mimi sikuja hapa mchezo, unasikia? Na nimekwambia nitakunyima mic. Wewe piga kelele unavyotaka. Umesema kwamba siwezi ingia katika dini ya wachawi, bi maana Waislamu ni wachawi. Nakupa, ngoja usichukue hiyo mic. Nakupa one last chance. Nataka andiko Waislamu ni wachawi. Alafu mwalimu tafikianga hiyo Yohana Matatani.
Wewe kitu ya kwanza unakataa andiko. Hauamini Biblia. Wewe unaamini Koran na unabeba kitabu usichoamini. Unasikia? That is very wrong. Unatembea na kitu ambacho, maana wakati tumekupatia andiko hapa, ndugu yetu mmoja amekupa aya ya maandiko akakwambia Yesu ni mwana wa Mungu, ukaanza kukosoa hiyo andiko, ukauliza ni nani aliandika. Maswali yako haitaisha. Hata ukipewa andiko, you can't finish your question kwa sababu hutaki kuamini the Bible. Kitu ya kwanza, soma Yohana 1 usikie vile inasema, ndio tuanze kuingia kwa mada ya siku ya leo. Soma mnenaji, soma Yohana 1 na usipinge hoja, utapata jibu yako.
Hapa rafiki yangu subiri. Wewe hapa si ushuhuda. Kama unakula pesa ya kanisa nenda kakule taratibu. Hapa ni maandiko. Kama hauna maandiko, mwalimu simpe, ameongea dakika 10 nimemwachia. Na nimesema one last chance. Hauwezi ukatoa maneno ambayo you're not accountable for.
Mwalimu, kwanza kitabu chao chenyewe kinasema kuwa Yesu alikuwa mchawi.
Ulisema ndio mwalimu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ehe, ngoja iweke tu kiporo, iweke kiporo, naenda hapo sahi. Huwezi ukaja hapa unazungumza na kuambia, je, umekuja kusilimu? Ukasema siwezi ingia dini ya wachawi. Sasa mimi nimetaka andiko kwamba Waislamu ni wachawi. Nimekupa chance unatoa ushuhuda. Ninakupa chance unaongea mambo mengi. Ninakupa chance unahubiri. Ninakupa chance unaenda kule. Nimekupa a last chance kwamba nitolee andiko kwamba Waislamu ni wachawi. Huna. Sasa kwa sababu huna, wacha nikupeleke shule. Mwalimu, tusomee hapo.
Waandishi wa Biblia na wanazuoni wa Kikristo
Waandishi wa Biblia ndio wasomi, si wewe. Wewe subiri, wewe ni maskini tu, unaenda kuhubiri kwa basi uchukue pesa ya Wakenya bure. Nyinyi watu wabaya, unaenda kwa basi upige makelele alafu ushuke na pesa za watu wakati maandiko hayapo. Hii inazungumzia wasomi wa Biblia, watu ambao wamezama katika elimu. Si mtu anakuja ushuhuda wa bure. Ukiulizwa toa andiko, hauelewi nini unaulizwa, unapiga kelele. Unafikiri hapa ni pale unapiga kelele ukiomba sadaka. Twende mwalimu.
na wanazuoni wa Kiyahudi
Wanazuoni wa Kiyahudi
wanafundisha kuwa
wanafundisha kuwa Yesu
Yesu ameingiwa na roho ya Elima.
kwanza Yesu Ameingiwa na roho ya Elima. Twende.
Akawa mchawi
Akawa huyo ndio mchawi, si Waislamu.
bingwa kwa muda mrefu.
Hapo tosha. Wewe ukija kutukana na Waislamu, tutatoa kitabu chako na tukuwekelee msumari juu ya kichwa. Sio ukuje hapo upige kelele. Unafikiri hapa ni pahali unaenda huko kama unatumia vitu kule, kuja hapa ukunywe maziwa ndio keti hapo. Patie wewe mwingine.
Tulia, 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 tulia.
Alafu Hassan pale kwa Mike Mwambie mpe, sio huyu.
Haya, sasa
Sha. Wewe una andiko, tulia. Naenda udanganye watu kwa basi, chukua sadaka. Hapo ukija maandiko. Ah, basi piga kelele umaliza, tuendelee. Kana hiyo mic, usimpe. Piga kelele umalize. Unafikiri hapo kwa ushuhuda? Wewe enda ushutoe kwa ushuhuda, chukua sadaka za watu na muache kuibia Wakenya. Tafuta kazi, enda uze nyanya, uza kitunguu, uza dania upate pesa. Unachukua pesa ya Kenya nini wakati una maandiko? Haya, patie sasa. Pe Mwai. Enda utafute biashara, wache kuibia Wakenya pesa. Haya, Mwai, habari gani?
salama sana.
Ndio. Kwanza leo sijakuja na vitabu.
Tutasoma kwa vitabu.
Haya.
Mimi sio mtu wa kuja hapa ati tufanye nini, ati tupiga piga kelele. Tunazama kwa maandiko, sawa?
Haya, sawa.
Sasa kabla hatujaenda, mumefanya vizuri sana kuleta hilo somo la wachawi. Leo mimi nitakufundisha Waislamu ni wachawi na Mungu wao ni mchawi. Lakini kabla ya hapo, jana uliniuliza Al-Bukhari ni nani? Sawa?
Ukaenda uka Google.
Not, niko na kitabu, sikiza.
Mbona jana kujibu?
Hiyo shida yako ni hiyo. Shida yako ni hiyo.
Subiri kidogo.
Sikiza, sikiza kwanza.
Ngoja, subiri.
Sikiza.
Jana nimeuliza Bukhari ni nani mara 10 hukujibu.
Ndio hivyo.
Sasa leo ngoja.
Sasa sikiza.
Ngoja.
Wacha kunikata kwanza.
Nitakupa chance, subiri. Wewe mwenyewe umeingia umesema Mungu wa Waislamu ni wachawi, mchawi, utatoa andiko, na Waislamu ni wachawi pia andiko, na subiri.
Ni ndio. Bas, bas, bas.
Lakini kabla ya hapo, jana nikakuuliza Bukhari ni nani pale, haukujibu. Sasa ngoja, sasa ngoja.
Nilikujibu. Nilikujibu. Ngoja kidogo kidogo.
Subiri kwanza, subiri.
Haya, sawa, enda.
Sasa unakuja uniset ili nikuulize kwa sababu umegoogle. Leo sitakuuliza hiyo.
Sasa sikiza, mimi si sikiza. Sikiza ndugu yangu. Nimekuambia sikiza kwanza.
Unajua
Uniheshimu mimi kama mwalimu. I'm a theologian. I just don't just talk. Sasa wewe unaanza kuleta hadithi mrefu, tunaonekana kama tunapingana. Sasa kuna mimi niko na vitabu. Hiki kitabu ni cha Al-Bukhari volume 1. Sasa nilikuwa nataka kukuambia who is Al-Bukhari. Mimi sikuenda ku Google.
hiyo ilikuwa swali la jana.
Sasa sikiza, kuna sababu nataka kukuambia hivyo. Kuna sababu nataka tumjue tu kidogo who was Al-Bukhari. Ndio sasa kwa vile wewe umesema Yesu ni mchawi na haukutoa andiko, Yesu ni mchawi.
Kwani hiyo sio kitabu yenu?
Sio yetu hiyo, hiyo sio Biblia.
Sasa unaikataa. Ni ya nani?
Basi.
Mwalimu, soma pale nyuma. Kwani ni ya Waislamu?
Soma. Ni ya Uislamu hiyo.
Ya Waislamu. Haya, soma pale nyuma. Ashaanza kataa vitabu vyao. Na jana nilikwambia utakataa.
Ukikuu moto wanaruka,
Ushaanza. Soma pale tuone ni nani.
anaijua mwenyewe.
Ati mimi ni theologian. Na theologian ni gani? Twende kitabu hiki.
Kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili mahiri,
Kwanza ni watu mahiri, waandishi wawili mahiri. Twende.
Mchungaji Eliya
Kwanza ni mchungaji, wewe hata una kanisa.
na mtumishi Stephen Murua.
Na mtumishi Stephen Murua, huyo ni mtumishi wa Mungu.
Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu.
Ndio. Wateule wa Mungu, wewe umeteuliwa na nani?
Kazi yao ni kueneza ujumbe.
Subiri. Hata kanjo hujateuliwa nayo, acha Mungu. Chanjo mwenyewe hujateuliwa. Hawa wateuliwa, wameteuliwa na Mungu.
Wewe uko na shida kubwa sana. Sasa wacha tuachane na hiyo, tutarudi kwa hiyo kitabu. Unajua kuna wachungaji ambayo wanaitwa wachungaji lakini si wachungaji wa Mungu. Usitoe ushuhuda ambayo hujui. Sasa wacha turudi kwa hapa kwa Bukhari, ndio sasa tukuje tusome kwa maandiko. Ndio nikikuuliza swali usianze kurukaruka kama jana. Sikiza, unajua Kiingereza? You know English?
No, I don't know.
Oh, okay. Tell you okay, that's very good.
I only learned up to standard 2 Christian.
But tell you about, sasa sikiza. Sikiza sasa. Ndugu yangu, uliniuliza Al-Bukhari ni nani? Mimi nimekuja na kitabu, ukaanza Ukaanza hadithi mrefu, sijui nime Google, sijui nini. Sasa sikiza. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Introduction. Umeelewa hapo? Umeniambia umefika standard 2. Okay, sawa. Regarding Imam Bukhari, his book Sahihi al-Bukhari ndio hii. Sasa sikia. It has been unanimously agreed that Imam Bukhari work is the most authentic of all works in hadith literature put together. Umeelewa hapo? Yaani mwandishi huyu, nataka hapo ashike. Authentic ni kusema nini? Nataka aniambie ndio mimi
Rafiki yangu, subiri, ngoja kidogo. Unaona hawa watu wanaotusikiliza, wewe na uthioloji wako, hawa wana akili kukuliko.
Sasa sawa. It's okay. Wacha matusi.
Ndio nakwambia kweli.
Wacha kwenda kwa
Kwa sababu nini unatuambia sasa? Mimi nakupa swali, naona unanipeleka roundabout.
Sasa sikiza. Okay, sasa. Sasa sikiza.
Hii yote unafanya ni ya nini?
Sasa sikiza, wewe ndio ulisema sijui al-Bukhari ni nani, na nikakwambia Korani ukisoma ukiwa Muislamu mzuri sharti ujue Korani na hadithi. Na Korani yenyewe kwanza hata ni hadithi. Sawa. Kwa hivyo mimi wacha ni sitaisoma yote kwa sababu ni ndefu. It has been anonymously agreed that Imam Bukhari work is the most authentic of all works in hadith literature put together. The authenticity of Bukhari work is such that the religious learned scholars of Islam said concerning him, the most authentic book after the book of Allah, e.g., i.e. Quran, is Sahihi al-Bukhari. Kwa hivyo wacha tufikishe hapo. Ndipo jana nikakwambia hiki kitabu kinaitwa Sahihi, the most authentic. Kwa hivyo nilikuwa tu nataka kukuambia kidogo, sikukuwa ati nakuambia ile vitu sijui, nilikuwa nataka kukujibu. Sasa wacha tuende kwa mambo ya uchawi sasa. Tuachane na hiyo sasa. Sasa tukuje kwa Walawi. Mungu wa Biblia anakatana kabisa na uchawi na wachawi na majini, kwa sababu majini wanaambatana na uchawi. Sasa 19 Walawi 31 ndio sasa tuanze kuzama. Wacha tu.
19:31. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi msiwatafute, ili kutiwa unajis na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Halo, salamu alaikum.
Asante. Mungu amekatana na wachawi kwa sababu wachawi watakutia unajisi.
Halo?
In the same breath, nyinyi Waislamu mnaamini uchawi?
Niko hapa nani hapa Sili Garissa. Garissa hapa.
Nafikiria
Kidogo tu angalia nani hivi
kwanza nimekupa muda wa kutosha. Kweli uongo? Si nimempa muda wa kutosha?
Umempa muda?
nimepewa kazi hapa kwa nini,
Sio eh?
Ndio.
Nimemwonea.
sitaweza kwa
Hapana.
Asanteni.
kuna shughuli niko nayo huku.
Alikaa pale akasema mchawi na Mungu wao ni mchawi, sio?
Halo? Kuna shughuli nimepewa huku kidogo tu.
Kwa hiyo sio bado. Nikafikiria labda anatoa andiko kwamba Waislamu ni wachawi na pia Mungu wao ni mchawi. Ndiyo nimempa chance. Anaenda anazunguka kule, sababu Bukhari ni nani sijamuuliza, ilikuwa mambo ya jana. Ameenda kufanya studies, sasa anakuja. Wewe unafikiri angalia anafanya hivi Mike. Na nimempa chance muda mrefu. Wewe tulia tu, tulia kabisa. Vile mimi nimetulia hapa. Nimetulia kama dakika 10. Kwa hiyo tulia, shindano ingie vizuri. Kwa hiyo ameenda amezunguka na kuanza kuzungumza kitu ambacho mimi sijamuuliza. Kwa kauli yake alisema Waislamu ni wachawi na Mungu wao ni mchawi. Mwalimu, Soma tena kile kitabu.
Aha.
Rudia tena, usiweke kwanza mbali sana. Nataka urudie kwa sababu mimi nimetoa maandiko kwa kitabu chenyu kinasema kwamba Yesu ni mchawi, mwandishi ni mchungaji. Wewe huna uchungaji, wewe unafanya kazi huko ambaye ni temporary tu, huna hata kanisa. Huyu ni mchungaji na ni msomi, tena ni wawili, mwingine ni mtumishi na ameteuliwa na Mungu. Wewe hujateuliwa hata kwa kanjo, hata kwa wazee wa nyumba kumi ya huko. Ushaona? Kwa hiyo hawa ni wasomi na wanajua Biblia kukuliko. Mwalimu, rudia hiyo.
Waandishi wa Biblia
Hao ni waandishi waliokuandikia hiyo kitabu unachosoma wewe.
na wanazuoni
Subiri, subiri. Wewe hiyo kitabu unachosoma wewe ambayo unaniwekea pale Walawi 16 yako unayosoma na wanazuoni wa Biblia, twende.
wanafundisha kuwa Yesu ameingiwa na roho ya Elima
Inafundisha kwamba Yesu ameingiwa na roho wa Elima, twende.
na akawa mchawi
Na andiko imesema vizuri kwamba Yesu alikuwa mchawi tena bingwa.
tena bingwa kwa muda mrefu.
Na unaona, sio kwa siku kifupi, kwa muda mrefu. Bi maana hata hawa ambao kwamba walikuwa wanaambiwa watembee ni uchawi wa Yesu kulingana na hiyo maandiko. Wale ambao kwamba tunaambia alikuwa anaponyesha ni uchawi wa Yesu kulingana na hiyo andiko. Kwa hiyo ndio uchawi wa Yesu, uchawi wa Yesu.
Mwalimu, inaendelea inasema uchawi wa Yesu umekuwa hatari zaidi kuliko uchawi wa Simeoni Mugusi Msamaria.
Unaona, uchawi wa Yesu ni hatari zaidi, ndiyo namba 1, iko grade 1, iko top grade kuliko wachawi wote. Hata Simoni alikuwa namba 1, lakini uchawi wa Yesu umezidi. Mwalimu, nitafutie mahali ambapo inasema kwamba hawa hawezi kutoa nini kwa jina la Yesu, alafu tafutie hawa wanafanya nini uchawi na nini, hiyo miujiza yao tuone wanafanya na nini. Uache nitende
Ndio hii hapa, watu wanaofanya miujiza wa kutoa pepo
watu subiri kama hawa wanaojifanya na ule anayekula sadaka za watu bure, hao wanaotoa pepo, twende
katika jina la Yesu toka, katika jina la Yesu toka.
katika jina la Yesu, twende.
Hakuna wanalofanikiwa kwa jina la Yesu,
Hakuna, hawafanikiwi kwa jina la Yesu, twende.
bali wanatumia uchawi na juju.
Bali kumbe wanatumia uchawi na juju, ndio wanakimbia wengine Tanzania, wengine Nigeria, alafu wanatudanganya hapa ati wanafanya miujiza.
Yote
Kama mnafanya miujiza, hospitali iko PGH, wagonjwa wamejaa, mbona mwendi pale kuponya?
in the name of Jesus out.
Kuna hospitali ngapi hapa? Kuna chemist ngapi hapa? Mbona watu wanazidi kuteseka wakati nyinyi mnaweza kuponya? Kwa hiyo hiyo ni uongo. Narudi kwako, nimekupa muda na mara ya mwisho usipotoa, ngoja, usiwe na mbio, usiwe na mbio. Ushaona? Na wewe nasema mtu ambaye kwamba anatupa maneno na keti, usinionyeshe kidole, na keti pale, na nitaleta viti 100. Usianze kupiga kelele ukipewa mic unakwama. Kwa hiyo nataka hivi, kwa kauli yako, Allah ni mchawi na Waislamu ni wachawi. Nataka udhibitishe, nataka andiko, Allah ni mchawi na Waislamu ni wachawi.
Haya, sikiza, sikiza, wacha hasira wewe.
Hakuna hasira, ndio mazungumzo yangu.
Kwanza hiyo kitabu umesoma, sikiza. Hiyo kitabu umesoma sio Biblia. Na wewe huna ushahidi ya kwamba wale, ngoja. Na wewe huna ushahidi ya kwamba wale ni nini. Sasa wacha tusome kwa maandiko. Mimi nilikuwa nataka tuende taratibu. Sura ya pili Korani 102. So 2:102.
Sura ya pili
Matendo ya sura ya pili.
102.
Haya, wacha tuisome hiyo sura ya pili aya ya 102 ambayo inasema hivi: leo uwanja umekuwa moto kwa pasta, kiama chake kimefika.
Jana amejikaza na ule mwingine anataka sana kuvuruga mkutano, lakini hakufanikiwa. Wewe unafikiri nimekutana na wabishi wangapi? Wewe bado mtoto, nikujua ujui. 2:102, twende.
102. Na inasema bismillahir rahmanir rahim. Jamani, pasta anapiga makelele hapa nyuma na akiitwa kwa meza hajiwezi kiwete. Mwambie atulie hapo nyuma. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Wakafuata yale waliyoyafuata mashetani, wakadai kuwa Alikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman. Na Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili. Wacheni kelele hapo nyuma.
Subiri, wape haki yao. Pigeni kelele kabisa. Haleluya. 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 Endelea. Furahini. Tutarudi pale kuifanyia operation.
Inaendelea inasema, Harut na Marut katika mji wa Babil, wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru, basi usikufuru. Wakajifunza kwao, ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakisha mtu na mkewe na mengineyo, wala hakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na wanajifunza hayo yatawadhuru wala hayatawafaa. Na kwa yakini wanajua kwamba aliyehiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika akhira, na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia starehe za nafsi zao na akhira. Laiti wangalijua, hakika wasingefanya hivi. Imekwisha aya.
Nakwambia usome ufafanuzi wa hiyo aya.
Aya mchozi wake 102 ambayo inasema Suleiman. Hiki ni kisa cha Suleiman, tunateremsha polepole. Suleiman, yani Nabii Solomon, aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnashibishia Nabii Suleiman hizo elimu zao za uchawi. Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya, na aya hii yaonesha wazi kuwa uchawi ni amali ya ukafiri. Narudia tena. Na aya hii inaonyesha wazi kuwa uchawi ni amali. Amali maana yake ni matendo, mchungaji. Uchawi ni matendo ya ukafiri.
Asante sana, asante sana. Kwa hivyo uchawi ni amali ya ukafiri. Kwanza mimi nataka tuangalie nani waliokuwa wakifundisha watu uchawi kwa mujibu wa hii aya.
Malaika.
Si malaika. Anza soma haya vizuri kabla hatujakuja kwa malaika. Ni nani walikuwa wanafundisha uchawi?
Malaika.
Si malaika. Soma andiko. Usijifanye mwalimu na nikikuuliza swali
Rafiki yangu.
rudisha ramai kiusome.
Siko hapo jamani. Walikuwa wanafundisha watu uchawi, wanaitwa Haruta na Maruta. Hebu rudia. Ona, mwalimu rudia. We rudia tu, nimekupa time yako lakini utanipa chance yangu. Endelea.
Bismillahi rahmani rahim. Wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman. Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru. Unajua kuna kusoma na kuna kuelewa. Fahamu ni kitu mzuri.
Mwalimu soma, mpe.
Wakiwafundisha watu uchawi ndio Watu hao ndio waliokufuru, wakifundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili hawa Harut na Marut katika mji wa Babil. Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote, hawakumfundisha yoyote, hawakumfundisha yoyote
Hawakufanyaje? Hawakufanyaje? Twende.
Endelea chini.
mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru. Wakajifunza kwao.
Mpe, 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 mpe. Umechukua kama karibu dakika 20 sasa.
Sasa mimi hapa tunaona mashetani ndio walianza kukufuru kwa kufundisha watu uchawi sawa sawa. Alafu Mungu wako akateremsha malaika wawili, Haruti na Maruti. Malaika hawa hawakufundisha uchawi mpaka wapate idhini kutoka kwa Mungu wako. Sasa kwanza sikiza kwanza, nisikize kwanza, wacha nimalize, tuko na wewe, tuko na wewe.
Usiweke scratch, usiweke scratch. Umechukua muda mrefu.
Muda tutachukua.
Umechukua muda mrefu.
Mbona unaanza kutapatapa sasa?
Jameni, nimekuwa subiri, rafiki yangu.
Si ni kitabu tunasoma, nisikize kwanza.
Subiri, nimekuwa patient for over 20 minutes.
I've also been patient to you.
So unataka ukae na mic mpaka umalize.
I have also been patient to you.
Kwa hiyo patience yangu you don't appreciate.
Mimi wewe hakuna mtu amekuitisha. Sasa nisikize kwanza ndio unikosoe. Sasa ile andiko sikiza. Hapa tunaona kuna mashetani na malaika. Malaika hawa ni wa Allah. Mashetani wakafundisha uchawi. Allah mwenyewe akateremsha malaika wawili waliokuja kufundisha ule uchawi, ule uliofundishwa ni mashetani, lakini malaika hawa wa Allah hawakufundisha mpaka wapate idhini kutoka kwa Mungu wako. Sasa Mungu wako sio mchawi na ni kafiri.
Andiko.
Hapo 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 ndio tuko.
Mungu ayampe. Asante, asante. Asante.
Hapo ndio tuko ndugu.
Asante, asante. Kwanza umechukua dakika 25 na zaidi. Kwa hiyo na mimi hivi sasa ni saa 11, saa 12 baada dakika 5. Hiyo mic unaiona saa 12 na dakika 20. Hakuna kudhulumu mtu. Hakuna kudhulumiana. Kwanza ametoa andiko, alisema kwamba Waislamu ni wachawi, lakini amekosa andiko inayosema kwamba Waislamu ni wachawi. Mwalimu, 8:3 Qurani, ulipokuwa unazungumza nilikutulia.
Haya, 8
Subiri, ngoja tu. Mwalimu, kabla usome. Nimesema hapo unaipata baada saa 12 dakika 20. Alafu naomba kitu kimoja. Ngoja kuwa na nidhamu namna nilivyokuwa na nidhamu. Ulipokuwa unazungumza nimekuwa natembea hapa na kusikiliza. Kwa hiyo na wewe ufunge mdomo na ukuwe kioo cha jamii. Wewe usijiite pasta msomi wakati uko na tabia mbaya. Kwanza kajifundishe tabia, jifundishe nidhamu, jifundishe adabu, ndio uwe pasta mzuri. Nimekupa muda wako, nipe muda wangu. Usitupe mkono kama mtu umekunywa chang'aa. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo tulia. Haya, nimesimamisha muda, naongeza mpaka dakika 26. Siwe usijifanye mjanja, si wajanja. Mwalimu, Qurani 8:3.
8 3
Amesema Waislamu wachawi. Qurani 8:3, twende.
8 aya yake ni ya 3.
Kwanza kabla ya 8:3, hiyo yake 201. Ni nani ambao walikuwa wanafanya uchawi? Kwanza tujue. 202 amesoma anzia 201. Kwa nini hukuanzia juu?
Kwanza ndio
Kwa nini umeanzia 102? Nini umetoroka pale juu? Wewe unataka kupoteza watu, usome aya nusu nusu, useme Waislamu wachawi, wakati wachawi ni nyinyi Wakristo na Mayahudi.
haya, tunaanzia juu kieleweke peupe.
201, twende.
Ndio hiyo tunaanzia 101.
Twende.
Haya, aliye na fahamu na afahamu.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na walipojiwa Mayahudi,
Walipojiwa nani? Walipojiwa nani? Kwa hiyo wanaozungumziwa Mayahudi si Waislamu.
ni Mayahudi
Wanaozungumziwa Mayahudi, teremka polepole hapo hapo.
na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Walipojiwa Mayahudi na mtume kutoka kwa Mungu, twende
mwenye kusadikisha yale yaliyo pamoja nao, naye ni Nabii Muhammad.
twende twende haraka haraka.
Kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Taurati lilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho
Walifanyaje? Ndiyo. Unaona, kundi moja katika hao Mayahudi walitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu nyuma ya migongo yao, bimaana walikataa. Twende.
kama kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho nyuma ya migongo yao, kama kwamba hawajui.
Kama kwamba hawajui kama hiyo ni Taurati. Twende sasa 102, manake umeanzia 102, tunaanzia 101.
102 sasa.
Twende.
Wakafuata yale walioyafuata mashetani.
Kwa hiyo hao Mayahudi ndio walifuata yale waliofuata mashetani, si Waislamu. Wewe unaanzia 102 alafu danganya watu ati ni Waislamu, wakati andiko iko wazi. Ukianzia 101 story inazungumzia Mayahudi. Mbona unadanganya watu? Pastor hafai kusema uongo, lakini lazima useme uongo ndio ukule, kwa sababu ukisema ukweli hautakula, kanisa itavunjika. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo wanaozungumzia ni Mayahudi, na waliokuwa wanafanya uchawi ni Mayahudi, na wakasema kwamba uchawi hii tumejifundisha kwa Suleiman, kwa sababu Suleiman hakuwa katikati ya Waislamu, Suleiman alikuwa katikati ya Mayahudi. Kwa hiyo andiko iko wazi, waliokuwa wachawi ni Mayahudi. Sasa akasema Waislamu ni wachawi. Jamani, msitupe maneno, shindano inaingia pasta. Mimi nilitulia, unatupatupa maneno. Dakika yangu 20 ja 5 jaisha. Haijaisha. Tulia. Mwalimu 8:3, nimpe fundisho. 8:3.
Sasa ni 8:3.
Qur'an inaingia vizuri.
Hawa inaingia polepole.
8:3. Jamani, pastor wenu akizungumza nilitulia na Waislamu walitulia. Na nyinyi pia tulieni. 8:3 Qur'ani.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Ambao wanasimamisha swala.
Kwanza tunasifiwa Waislamu wazuri. Anzia 100 na anzia 2.
Ngoja kwanza.
Qur'ani 8:2.
8:2. Hata hiyo ilikuwa ni 9 Tauba, sio?
Ndio. Mwalimu naye mbona nipeleka mbali?
Samahani kidogo mwalimu.
8:2 haraka haraka.
Sawa sawa, 8:2, tunaanzia 2.
Ndio.
Wa Araf
8:2. Suratul A'raf. Sura ya 8 aya ya 2.
Anfal, bismillahir rahmanir rahim.
Twende. Unachukua muda leo.
Hakika wanaoamini kweli
Hakika wanaoamini kweli, sifa za Waislamu ndio hizi, sio maneno ya mdomo. Waislamu wachawi mdomo tu. Hakika wanaoamini kweli kweli ni hawa nini?
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
Ni wale ambao kwanza akitajwa Mwenyezi Mungu
nyoyo zao hujaa hofu,
kama Waislamu, Allah akitajwa Waislamu nyoyo zao zinajaa hofu, lakini wakitajwa Mungu akitajwa akili yake inapiga pesa, inapiga kanisa, inapiga kufanya miujiza na vitu kama hivyo, lakini Waislamu wao zinatulia. Twende.
na wanaposomewa aya zake
Na wanaposomewa aya zake
huwazidishia imani,
kwanza wanazidishiwa imani. Twende.
na wakamtegemea Mola wao tu basi,
Wakamtegemea Allah tu basi. Twende.
hawana
Kwanza hawaamini
kuamini mizimu
nini? Kwanza mizimu, Waislamu wazuri hawaamini,
wala pango
wala hawaamini mambo ya mapango, ndio, wala pia hawaamini mashetani.
wala shetani
Waislamu wazuri, twende.
wala makaburi wala mengineyo.
Wala hawaamini makaburi, wala hawaamini mambo za uchawi. Hao ndio Waislamu wazuri. Kwa hiyo wewe unapokuja kusema Waislamu wachawi, maneno yako sio maandiko. Muda wangu jaishi. Ulipokuwa unakaa na mic ilikuwa tamu. Nitakupa uende naye nyumbani. Lakini ngoja kwanza shindano ingie. Akasema kwamba Mungu kateremsha ati nini? Ameleta malaika wawili ili kwamba hao malaika wakuje kufundisha watu uchawi. Haelewi nini kilikuwa kinazungumziwa. Anapapara tu. Kisha anasema ati Allah ni kafiri. Sasa tuone kafiri ni nani? 13:43.
13:43.
13:43 Al-Karim, ambayo inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Wacha tuone kafiri tena practical. Sio kafiri tu kusema tunaangalia practical.
Tujifunze kwa maandiko.
Nani kafiri? 13:43.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Suratul
Suratu Ra'd.
Ra'd aya yake 43, aya ya mwisho.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Na wanasema walio kufuru,
Twende. Wanasema waliokufuru.
wewe si mtume.
Wewe waliokufuru walikuwa wanaambia Muhammad wewe si mtume. Maana makafiri wanasema Muhammad si mtume. Hebu tuangalie wangapi wanaamini Muhammad ni mtume. Mashaallah. Takbir.
Allahu akbar.
Wangapi wanaamini Muhammad si mtume? Tuone. Na makafiri hao. Lipi kafiri? Na kafiri ana tabu, unaona mpaka macho ishapotea. Yaani kumbe pale sizungumzi na Wakristo, nazungumza na makafiri. Maana kuna kafiri moja, kafiri mbili, kafiri ya tatu, kafiri ya tatu. At least kidogo wale wengine Wakristo. Kwa hiyo kafiri wewe sio Allah. Allah ni Mungu, hana haja ya dini. Mwalimu 17:110, huyo ndiye Allah. Wewe ukisema kafiri, kauli yako sio maneno ya Mungu.
17:110. Utatoa proof, time yako inafika.
Bado na bado dakika 20.
Haya, 17:110.
Tulie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sema nani? Kwa nini? La kumbe Allah ni nani? Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Huyu anasema Allah ni nani? Kumbe wewe ndio nini? Kafiri. Makafiri wote moto, yani kuone moto unawaka. Kwa hiyo usije ukatuletea hapa mafundisho ya uongo. Ulizungumza kwa kinywa chako kwamba Waislamu ni makafiri. Aya uliyotoa inazungumzia Mayahudi ndiyo makafiri. Kwa uchungu tena unakuja unasema Allah ndiye kafiri. Aya hauna ya kuonesha kwamba Allah ni kafiri. Mwalimu, rudia tena ya ana matatani, ingie vizuri.
Ndio.
Alafu niangalie jina ya majini ni gani? Majini napenda jina gani? Na tuone napenda kuishi wapi? Si unajifanya mjanja. Nataka nikuslice vizuri leo. Jana nilikupea chance, nilikuwa nakubembeleza ulete watu.
Pole pole tu.
We vipi? Wewe hujui muhadhara ni ujanja. Nilikupea chance ukafikiri mimi mchezo eh?
Inasema majina ya mapepo wachafu, ama naanzia mara nyingi.
Ndio. Mara
Mara nyingi majina ya Kikristo hufanana zaidi na majina ya majini.
nyingi majina ya Kikristo na nini? Ya majini, yani jina ya mashetani. Twende.
Majina ya mapepo wachafu,
Majina ya mapepo wachafu, wale majini na wachawi.
wale majini na wachawi wafanyao uchawi
Unaona wafanyao uchawi, maana jina za Kikristo. Angalia sasa jina kama Mwai,
hufanana zaidi
jina ya Kikristo fanana zaidi.
na majina ya Wakristo kama vile Simoni,
Unaona subiri sasa, kumbe jina za kichawi, wachawi wanapenda jina za Kikristo kama vile Mwai. Mwai yenyewe ukiangalia jina gani? Hisi ni jina ya kichawi hii.
Legioni, Bariye.
Subiri mwalimu, patia ule na nini nyeusi ule. Your time is up. Sitaki kwenda ku si wewe.
Pande hii nimekupea wewe.
Si wewe. Si wewe. Muda wako ushaisha.
Wewe sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu, sikiza, sikiza kwanza.
Muda wako. Subiri, muda wako umeisha. Muda imeisha.
Wewe hakuna kitu, nimekupea muda ukaongea ukanitusi.
Nilikupa time. Nitakupa time. Rafiki yangu, nimekupa time.
Sasa sikiza, sikiza, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Nimekupa time. Pay you chance. Mi hata muda wangu hujaisha, nimekati.
Ngoja, ngoja, wacha jazba, wacha jazba.
Mwalimu. Subiri, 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 subiri.
Mimi nimekupa, nisikize kwanza.
Asante. Mwalimu wangu, chukua mic patie wa mwisho.
Ngoja, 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 wacha ujanja, wacha ujanja, wacha kwanza. Hii hatuwezi wacha hivyo. Wacha nikujibu, wacha nikujibu, wacha nikujibu.
Sikupi. Sikupi, sikupi, sikupi. Muda.
Wewe umenitusi, sikiza.
Sikupi muda.
Wewe ngoja, ngoja, ngoja,
Sikupi muda rafiki yangu. Rafiki yangu sikupi muda. Niheshimu tu, niheshimu. Sikupi muda, niheshimu. Sikupi muda.
ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huwezi kuongea maneno mingi na hutaki nikujibu. Sasa sikiza. Wewe nitampea tu nini, haina shida. Haina shida hata kidogo. Nitampea tu mic. Sasa kwanza kitu kizuri umesema majini wa Kristo, kwanza ukasoma kitabu ambacho si Biblia.
Hata hiyo anasema hauna ushahidi wowote ya kwamba na mimi nitakusomea. Umesema vizuri kusema majini ni wachawi. Sawa. Kabla sijasoma kitabu kingine hapa, Muhammad kasilimisha shetani. Kwanza ni turudi pale 72 kuanzia 1 mpaka 3. Ndio sasa nikufundishe kumbe wewe ndio unashirikiana na wachawi. Sasa isome kama nimeshika mic. Soma hiyo andiko.
Yaani ashike mic alafu maandiko ifanyaje? Sijui mnampata.
Acha nijisomee.
Ndio
Najua kusoma. Na bado tutarudi pale 2:102. Hakuna kitu umesema wewe. Hakuna mahali unatorokea tunaleta vitabu hazijulikani.
mwalimu, fungulie Yehova matatani.
Sasa hii inaitwa kwanza kitabu chenu sura nzima inaongelea kuhusu majini.
Yesu alibatiza shetani, nitatia hapo, mchawi.
Ngoja hata mimi nitakuonyesha. Na utoe andiko Yesu sio kitabu. Mimi nakusomea Qur'an. We don't want this. Nakusomea Qur'an. 72.
Ushaanza kataa. Tafuta Yesu alibatiza shetani. Tafuta. Si
Na utoe andiko, si kitabu, utoe andiko kwa Biblia. Mimi sikitambui hiki. Sasa sikiza. Sikiza sasa. Sasa nitasoma na mimi sitaki unisomee, nakusomea Qur'an. Na wewe unisomee andiko katika Biblia. Yesu ni mchawi. Andiko kutoka kwa Biblia. Sasa sikiza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, sema. Biblia ikisema sema, ni Muhammad anaambiwa aseme. Sema, imefunuliwa kwangu kuwa kundi moja la majini lilisikiza Qur'an, likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika njia ya uongovu, na kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha tena yoyote na Mola wetu. Kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mwana wala mke. Sasa mimi nataka kwanza tuangalie haya ni majini ambayo wewe umesema ni mashetani wanaisikiza Qurani na kuiamini. Sasa kitabu ambacho kinasikizwa ni mashetani na kuaminiwa ni mashetani majini, ni kitabu cha Mungu. Sasa majini ni Waislamu. Twende 11. Twende haraka haraka, twende aya ya 11. Hakika katika sisi wao ni majini wanasema pale juu ndio wakaamini Qurani. Sasa wanaendelea kusema hakika katika sisi wako wema, wengine wako katika kinyume na hayo. Tumekuwa njia mbili tofauti tofauti. Kwa hivyo kulingana na Uislamu kuna majini wazuri na majini ambaye ni wabaya. Sawa. Nasi tulijua ya kwamba Mwenyezi Mungu, katika inji hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia mbinguni. Sasa twende 13. Nasi tuliposikia uongofu, hiyo ni mashetani. Nasi tuliposikia uongofu tuliamini. Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za watu. Sasa hapo ndio majini wa Waislamu wanakujia. Wamo nasi tumo miongoni mwetu waliosilimu. Majini walisilimu. Walisilimu, na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka. Wasiosilimu hao Ndio waliosilimu hao, yani wale majini waliosilimu hawa ndio wanafuata uongofu. Wewe mwenyewe ukasema na kinywa chako vizuri ya kwamba majini ni mashetani. Sasa shetani anaweza kuokoka namna gani? Nipe andiko kwa Biblia kuna majini wazuri na wabaya. Sasa twende, wacha kupiga kelele nyingi. Hiyo tu. Na usome vitabu. Wachana na hii. Ukisoma, ngoja kwanza. Kama unataka tusome hizo vitabu ambazo unasema, hii ni kitabu chenu. Kimeandikwa ni mwandishi Dr. Ahmad H. Sakur. Msafiri ni Abu Jafar Chief. Sasa sikiza. Kwa sababu umetoa hizi, sikiza. Kwanza hiki kitabu kinaelezea malaika mkuu wa Mungu wao ni Jibril. Wanasema jini. Jini ni nani? Ibilisi. Ibilisi ni baba wa majini yote. Kama unataka tuende hivyo nitaenda. Sasa wacha nikuoneshe.
Sasa utahubiri mpaka saa 1
Sikiza sasa, sikiza, wacha nikuonyeshe Muhammad.
mpaka saa 1. Mwai, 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 nimekuheshimu ya kutosha.
Ndio hivyo sasa.
Subiri kidogo. Nimekupa muda, nimekupa muda ya kutosha.
Sasa huwezi kuja kunikaranga hapa na vitabu ambayo sijulikani.
Nimekupa muda wa kutosha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Fanya hivi, Mwai, Mwai, Mwai. Mwai unanikosea. Mwai unanikosea. Hebu na mic. Mwalimu chukua hiyo mic. Nimekupa muda Mwai. Jiheshimu. Mwai jiheshimu. Mwai jiheshimu. Mwai, kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Usikuwe mtu ambaye unakaa kama chokora. Wewe mbona unakaa kama una tabia za kichokora hivi? Nimekupa dakika 15 zaidi. Sasa unataka kwenda mpaka saa ngapi? Mwalimu Yehova matatani, wewe utanifundisha kitabu ya kusoma. Si nilikwambia jana nikauliza nilete vitabu? Wewe ukasema nilete, nikakwambia nikileta utakimbia. Sasa unakataa nini? Mwalimu Yehova matatani.
Yehova Matatani inaonyesha kuwa ndio hii hapa majini ama pepo, kwa lugha ile Wakristo wanaelewa zaidi.
Chukua. Si chukua iko wapi? Haya, fungua. Majini ama ndio
Hapa inaonyesha kuwa wako aina mbili.
inaonyesha nini? Soma wako.
Nyamazeni,
Nyamazeni, sio akisoma mlikuwa nimenyamaza. Nini kelele?
kuna wale wazuri na kuna wale wabaya.
Kuna wazuri. Unaona mchungaji msomi kukushinda anajua kuna aina mbili. Wewe peke yako ndio una habari. Mwalimu, wale wanaoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni nani?
Naam,
Twende nifungulie hapo. Kwa hiyo kitabu yako inatambua kama wako wawili. Na nilisema nikileta hii kitabu Mwai atakataa.
na ikaonyesha
Sasa ameanza kataa. Hebu ambia watu wako wanyamaze, zungumza nao wanyamaze. Mwalimu, shika mic vizuri. Shika mic vizuri. Haya, nisomee wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni nani? Twende.
Mwalimu, ngoja kwanza, hakuna utulivu hapa nyuma, vijana wanapiga kelele sana, watulie kwanza.
Fanyeni utulivu niendelee. Mwai, nyamazisha watu wako. Wanyamazisha. Twende mwalimu. Kwani jana ulipokuwa unamsomea Sahih Bukhari ulikuwa hujui? Sasa ndio unajua. Twende mwalimu. Twende.
Haya,
Twende.
inasema Wakristo wa zamani walisadiki na kuamini uwepo wa mapepo,
Ndio. Wakristo wa zamani unaona walisadiki na waliamini kwamba kulikuwa na majini.
waliamini majini wazuri na wabaya.
Kwa hiyo Wakristo wa zamani sio wa sasa. Hao wa sasa ni njaa. Huyu ukiangalia ni njaa, anahubiri Biblia kwa sababu ya tumbo yake. Sasa subiri kidogo, subiri.
Wazuri,
Sasa ukitoa njaa kwa tumbo ulete kwa akili utafikiria. Twende mwalimu, endelea.
wale wazuri walikuwa si wasumbufu,
Wale wazuri walikuwa si wasumbufu.
lakini wale mapepo wabaya
Wale mapepo wabaya
ndio wajulikanao zaidi kwa usumbufu wao na ukorofi wao.
wao wanajulikana kwa usumbufu, nao ndio ambao kwamba hawa wanajikaza kuwatoa kanisani. Sasa unawatoa kanisani waende wapi? Haya mashetani wenyewe, wewe huwezi kutuambia kwamba oh, hawa mashetani oh, walisilimu. Kwani Yesu hakusilimisha shetani? Mwalimu, twende 670 hapa. Mtaikataa ni kitabu yenu.
Mwalimu mwingine toa. Twende.
Kelele.
Soma, wewe soma, achana nao. Mwalimu soma, wanaharibu isisikikane. Soma. Soma. Soma, soma mwalimu. Soma mwalimu. Soma.
Basi subira kidogo, kelele. Vijana bwana, simtulie, mtulie tupate masomo bwana. Tulieni, tunapata masomo hapa. Tulieni, tunajifunza.
Tulia sasa, soma sasa. Yeye mimi jana niliomba pasta wenyu ruhusa, nikaambia pasta usisome vitabu vya pembeni, na nimerekodi. Mtu aende angalie YouTube ya leo, nimerekodi. Nikamwambia pasta tuache vitabu vya pembeni, mimi nikileta vitabu utakataa. Sasa nimeleta vitabu anakataa, na nyinyi pia mnakataa. Na yeye jana alikuwa anapambana, nikisema nikileta atakataa.
Kwanza ni vizuri wote tukiingia kwa Abass Online TV, ABASS Online TV.
Ehe,
Kila kitu ile tunaweka kila siku mtapata kuiona hapo. Msubscribe Abass Online TV mpate kuelimika zaidi kuhusu mijadala zetu.
Mwalimu, soma.
Ndio.
Soma.
Haya, sawa, mtasoma lakini fujo.
Wewe achana na fujo. Muda wangu mnakula. Pasta amekula muda wangu na wewe pia unakula. Haya, mtulie ndio tuendelee, msipotulia tuendelee.
Eh, manze, kwani umepotelea wapi? Niko simekuona nikakaa kando. Tangu saa 10 nimefika hapa bwana. Kazi yangu yetu unajua pale sasa niko na job siwezi fanya kitu. Kweli. Lakini nilikuja nikaona. Eh. Hii simu ni ya nani? Ah. Unajua sijajua hii kitu, hii ndio mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza hebu. Hii ndio shida ya Wakristo.